Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Kuna baadhi ya nyota ambao wanaweza wakafeli kwenye kikosi cha Simba kwa mtizamo tu wa namna ambavyo mwalimu labda anaweza kuwa anawatumia kwenye mechi zake hivi sasa.
Kufeli kwa maana ya kuwarudisha nyumbani ama?
Kufeli kwa maana ya kwamba msimu unaweza kuwa mbaya zaidi. Ulikuwa na matumaini na mchezaji fulani lakini haujapata kile ambacho ulikuwa unakifikiri kwamba huyu mchezaji anaweza kuwa nacho.
Mimi ninavyohisi kwa mwalimu mara nyingi anakuwa tayari kishakuwa na kikosi chake, kwa sababu kama sina hakika sana kama tuna utaratibu huo wa kocha kutaja majina ya wachezaji anaowahitaji. Kama kwa mfumo huo tayari mwalimu ana kikosi chake. Kwa hiyo hata hii game ya sasa hivi ina maana kwake yeye ni kama ni watu wacheze kwa sababu ya jioni labda wacheze game nyingine. Lakini anakuwa tayari kashakuwa na majina yake na anajua sasa fulani nitamtumia, fulani simtumii. Umeelewa?
Maana yake akina Fando Malone wale inawezekana ndio kikosi chake mwalimu kile.
Yes, inavyoonekana labda kuna wachezaji ambao yeye anahisi kwamba hawa nitaenda nao kwenye kwa maana ya first 11, lakini wengine watakuwa ikitokea fulani kaumia ataingia. Kwa sababu hata ukiangalia hizi beki zote hizi za pembeni unaona ukiangalia golikipa, kama una golikipa wa kutoka huko Brazil alafu unamweka nje, manake tayari hichi kikosi cha kwanza kinaonekana cha kufanya mazoezi tu.
Brazil. Sawa, Simba watakuwa na mechi na kikosi cha Power Dynamo kutoka katika nchi ya Zambia katika mechi ya Simba Day ambayo itakuwa ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu, na sasa hivi Simba wamekwisha kuanza shamra shamra za kuelekea kwenye tamasha lao la Simba Day. Bado hawajafanya uzinduzi. Uzinduzi ni tarehe 29?
Yes.
Ndio uzinduzi. Ndio, au uja?
Sijazipata rasmi lakini na kwenye kahawa nazisikia sikia.
Wewe unazisikia kwenye kahawa tu.
Kwenye kahawa.
Kwani hauna tawi la kwako lile pamoja na wanachama wenzako?
Tawi la Sasa mimi wakati mwingine waitaka kuzuia mpaka kadi yangu bwana. Alikuja kiongozi mmoja kutoka huko ngazi ya juu akaomba majina yangu yote mpaka la ukoo ili afute kadi kwa sababu yani kuna baadhi ya viongozi wa hapendi ukweli. Anaposikia ukweli kwamba unanyoosha basi anaona kama huyu ni adui yangu. Kwa hiyo akaomba jina langu ili aweze kuifuta kadi ambayo mimi naitumia. Mwisho wa siku nikataja majina ya ambayo siyatumii sana, akajikuta anashindwa.
Lakini haya matawi yana hali mbaya sana. Yaani unaweza ukakuta tawi fulani ni maarufu lakini linavyo ukilitazama, yani kama ambavyo tunazungumza labda makao makuu ya klabu fulani yanapatikana labda sehemu fulani pale.
Ndio.
Lakini ukienda ukubwa wa ile klabu na muonekano wa yale makao makuu ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Hata kwenye matawi nako ni hivyo hivyo. Kuna vijiwe tu vile tu vite.
Yes, yani yes, kwa sababu nini? Litani hairudi kwa mashabiki. Yaani tunaanzisha tawi sisi, tunajenga wenyewe, tunafanyaje? Halafu kuna wakati mwingine tunahitaji support hata ya klabu kufahamu tu kwamba ili tawi lipo. Kuna wakati ujue ana matawi yanahitaji platform kidogo kwamba timu kama timu itambue kwamba matawi yanafanya nini. Lakini shida ya hivi vilabu vyetu vyenyewe vinaangalia yani walishwe tu. Umeelewa? Yaani wao wawe wanalishwa tu na matawi labda kwenye kuhamasisha, yani watumie matawi kuhamasisha watu waende uwanjani, kuhamasisha shughuli kama hizi za Simba Day za nini, lakini kwa maana ya klabu kama klabu kuyatambua matawi rasmi. Kwa maana hata siku moja kuyatembea kusema bwana ngoja kiongozi fulani akatembelea hata matawi mpaka kwenye uchaguzi.
Nimeona hiyo Simba wameizingatia kuelekea kwenye tamasha lao la Simba Day. Ahmed Ally amefika katika moja kati ya matawi ya klabu hiyo na akisema sasa inabidi matawi yabadilike, yawe na muonekano mzuri kulingana na wachezaji waliopo kwenye hiyo klabu na thamani ya klabu inavyokwenda na uwekezaji kwenye klabu husika.
Bwana, hatujafika huko mbona.
Au unakataa tena uwekezaji?
Uweke? Bado hatujafika huko.
Hii ndio timu ambayo anachezea Onana. Timu anayochezea Onana watu wake hawawezi kuwa na ofisi imechoka choka. Hii ndio timu ya Luis Miquissone. Timu anayochezea Luis Miquissone matawi yake hayawezi kuwa na bendera zimepauka. Hii ndiyo timu ambayo anachezea Clatous Mwamba Chota Chama. Timu ya Chama haiwezi kuwa na matawi ambayo yamepauka pauka. Hii ndiyo timu ya Shabalala, hii ndiyo timu ya Kapombe na hii ndiyo timu ya Brazil. Lazima matawi yake yawe na mfanano na kile ambacho wachezaji wetu wanao.
Bwana huyu ni Ahmed Ally, mmemsikia hapo akizungumza kuhusiana na mfanano wa tawi Inabidi uendane na wachezaji, hadhi za wachezaji waliopo katika klabu husika.
Sasa kwa hatua gani ambazo wanazichukua, ama ni yani kuzungumza tu, yani kuzungumza kwamba yani timu wanayochezea sio Onana haitaki, yani klabu kama klabu itafanya nini ili hayo matawi yaendane na hiyo klabu, kwa sababu hata ukichukulia hiyo klabu yenyewe kwa mfano mtu anatoka nje unamwambia bwana klabu ya makao makuu ya Simba yako Msimbazi. Ukienda pale Msimbazi unaona nini? Kama sio flame zimekodishwa zote. Kwanza tunaanza kwenye hiyo klabu yenyewe kwamba ukishatoka hapo unasema mimi naenda Msimbazi sasa, naenda kwenye klabu ya Simba, unakutana na kitu gani? Kwa sababu wakati mwingine sio muda wote watu wanataka wacheke, muda wote wanataka kufanya watu kama watu wadogo, sio sawa.
Bwana, mechi ya kirafiki ya Simba, John Rafael Bocco anafunga bao la pili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ya Simba wanaongeza goli 2. Yeah.
Bwana Bocco anaweza akatisha kwenye kikosi cha mwalimu Robertinho?
Kutisha kwa maana ya striker ambaye anakaribia vitu vingi yeye. Sema umri nadhani unamtupa mkono, lakini uwezo wa kufunga John Bocco mimi sina mashaka naye.
Atatamba eh?
Mimi nadhani kwa wazawa.
Msimu uliopita kwa sababu alifikisha mabao 10, si ndivyo?
Naam.
Na alicheza mechi chache.
Sio kwa wazawa. Yani hata umchukue Baleke kwa sababu labda anaweza akawa anamzidi tu, ni umri, pengine Baleke anaonekana kama kijana kijana, lakini ethics za kufunga John Bocco yuko vizuri zaidi.